Naam, bwana, kitu ambacho amekifanya Harmonize bado kina mwandama. Naweza kusema hivyo kwamba nadhani Harmonize mwenyewe aligundua kwamba alifanya makosa na ndio maana akafuta on time. Ni kwamba kitu ambacho alikifanya bwana ni kwamba Konde bwana aliposti video akiwa anajipuliza perfume and then baada ya hapo akaanza kuchukua nguo za ndani za mpenzi wake ambaye ni Poshy Queen, akawa anazikunja anaziweka pembeni, yani nazungumzia mabikini na nini, alikuwa anayakunja na kuyaweka pembeni, kitu ambacho kilikuwa ni kama vile irresponsibility. Yani watu wameona kwamba Harmonize yuko very irresponsible, yuko very careless, ni mtu ambaye anaonyesha vitu fulani hivi vya kishamba ambavyo watu wengi sana wamekuwa hawajapendezwa navyo, na amekuwa discouraged sana huko mitandaoni baada ya tukio hilo kutokea. Lakini Harmonize nadhani aligundua kwamba kitu ambacho alikuwa amekiposti kilikuwa ni very inappropriate kuposti kwa jamii, kwa mtu kama yeye, moja kwa moja akakifuta haraka sana. Lakini alivyofuta bwana, ilikuwa ni too late kwa sababu watu walikuwa nayo ile video. Umeona bwana, watu walikuwa washai download, washaipiga ma screenshot, wameisha fanya mambo mengine mengi tu kui screen record na nini. Kwa hiyo watu walikuwa nayo na hiyo clip ikawa tayari imeshasambaa mitandaoni. Sasa kuna page ambazo bado mpaka leo hii zinaendelea kulizungumzia swala hilo na kuna baadhi ya wadau wa muziki wamekuwa very disappointed na kitendo hicho ambacho Harmonize amekifanya, ambapo hapo kuna page amesema kwamba bwana, huenda kila siku wadau na mashabiki wanalalamika kuhusiana, kuna page wameandika hivyo kwamba huenda kila siku wadau na mashabiki wamekuwa wakilalamika kuhusiana na wasanii wetu kushindwa kutoboa kimataifa, inawezekana uchawi ukawa ni wao wenyewe wasanii. Kwa kuangalia wasanii wakubwa, ukiangalia wasanii wakubwa waliofanikiwa kimataifa kutoka hata hapa Afrika kama vile Nigeria, huwezi kuona wakiwa na posti vitu vya kitoto mitandaoni, hususan katika mitandao ya kijamii kama vile Instagram. Hata ukiangalia posti zao katika peji zao, kwa mfano msanii kama vile Davido, Burna Boy na Wizkid, posti katika mitandao yao ya Instagram ni kuhusiana na biashara, familia na muziki na si vinginevyo. Umeona? Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakihoji kwamba kwa nini wasanii wetu wengi wanaonekana kama vile ni malimbukeni kwa wanawake, unahisi tatizo ni nini? Umeona bwana, so hicho ndio kitu ambacho kimehappen na watu bado wanaendelea kulijadili hili swala huko mitandaoni kuhusiana na swala na kitu ambacho amekifanya Harmonize. So ukiwa kama mdau, hebu tuambie unahisi kwamba ni sahihi au kweli Harmonize alikosea? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha utasubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.